Taifa la Mungu, tupo katika Dominika ya 19 ya mwaka C wa Kanisa. Tutaendelea katika Injili ya Luka sura ya 12 aya 32 hadi 48. Katika Injili hii Yesu anawatia moyo wanafunzi wake wasiogope, kwa kuwa ni furaha ya Baba kuwapa ufalme wa mbinguni. Anawashauri wauze mali zao na kutoa sadaka, wakijiwekea hazina yao ambayo haitachakaa, hazina inayoishi mbinguni, ambapo mwizi hawezi kuharibu. Anatuambia kwamba akiwa anatupa maana kwamba alipo ndipo utakapokuwa moyo wake pia. Yesu pia anawahimiza wajitayarishe, na kujitayarisha huko anaambiwa kwamba huko nguo zao zikiwa zimefungwa na taa zikiwaka, kana kwamba wanangojea Bwana wao arudi kutoka kwenye karamu ya harusi. Mfano huu wa msimamizi mwaminifu na mwenye busara unasisitiza umuhimu wa kukesha na kuwajibika. Mtumishi anayejua mapenzi ya Bwana wake na asijiandaa wala kuyatii atapata adhabu kali, na anayejua na akafanya jambo linalostahiki adhabu yake atapata adhabu nyepesi. Hitimisho ni kwamba ambaye amepewa vingi, vingi vitahitajika. Ambaye amekabidhiwa vingi, hata zaidi vitahitajika. Yesu pia anaonya dhidi ya unafiki na umuhimu wa kumcha Mungu, ambaye ana mamlaka ya kuangamiza vyote viwili, nafsi na mwili, katika kuzimu, badala ya kuwaogopa wale ambao wanaweza kuua mwili tu. Leo tunaalikwa kila mmoja aweze kuwa mtumishi mwaminifu, msimamizi mwaminifu. Leo tunapewa mfano wa Musa na Haruni wanapokwenda kwenye hema wakasali. Yehova anamwambia Musa hivi, wakusanye watu, kisha mbele yao wote useme na mwamba ule, maji mengi yatatoka na watu na wanyama wote wanywe. Basi Musa akakusanya watu na kusema, sikilizeni nyinyi mnaomtumainia Mungu, Harun na Musa tunawatolea maji katika mwamba huu. Kisha Musa anaupiga mwamba huo.